Mheshimiwa, habari za muda huu?
Safi.
Tumeshuhudia mmeweza kupata matokeo na kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii. Hongereni. Tathmini ya mchezo ulionaje kwa upande wako kama mshabiki kindakindaki wa Yanga?
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema. Kwa jina langu Rais na Utamu Baraka Alfanani almaarufu Makianga. Kwa kweli ushindi umepokea mzuri, ambapo unapofika hata nyumbani kwangu naridhika ambao ushindi uko vizuri wenye uhalali. Pamoja hata marefari wameweka longolongo fulani, lakini kutokana ndio mchezo, sababu refari na vile vile ana makosa yake, kwamba kosa ambao alifanya kwamba hapa sijatenda haki, hapa haki imetendwa.
Makosa ya marefari imekuwa kama ni changamoto ndani ya ligi. Tatizo ni nini hasa? Maana imekuwa kama ni repetition ya kijirudia mara kwa mara, lawama kwao.
Mimi niseme kwamba tamaa ya nini? Tamaa ya pesa. Pesa inamuua mtu. Pesa inamfanya mtu aina yote kuwa tofauti. Lakini kama ukicheza kufanya kwamba jambo ufanye halali, basi uhalali utaonekana. Ila mimi nawaambia kwamba waamuzi tuwepo makini, sababu tunapocheza mashindano ya shirikisho ambayo Azam Federation Cup, na maana mashindano kwenda kwenye mashindano ya club, kwenye FA, kwenye mashindano ya nini shirikisho ambayo mashindano ya baada ya klabu bingwa shirikisho, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, sababu kwanza yule ambaye unamfanyia matendo mabaya hata Mungu hapendi. Unaelewa? Kutokana usilazimishe jambo liwe jema kwako wewe. Kwa mimi tayari nishafanya kitu fulani, haitowezekana. Kwanza uangalie ile timu unacheza nao, je, ipo vipi? Je, ina uwezo gani? Sababu Yanga ina uwezo mkubwa. Yanga ni timu kubwa ambayo imesheheni wachezaji ambao wanakizi kiwango cha TBS. Kwa hiyo kama akifanya hivyo watakuwa wanakosea kutokana na vitu ambavyo havitakiwi. Hata Mwenyezi Mungu anasema usifanye jambo ambalo tofauti, fanya jambo jema ambalo mimi nikupokee.
Umesema kuwa refari amepewa pesa. Ukiangalia Stand United washika katika kombe la CAF, lakini walishindwa kusafiri kutokana na masuala ya kiuchumi. Hizo pesa biashara, hizo pesa
Mimi sikusemea pesa. Sikutaja pesa. Mwandishi mimi ni mtu mkubwa.
umesema tatizo ni pesa kivipi?
Sikusemea pesa, nimesemeaje? Kwamba angalia mtu mwenye kigezo kipi. Timu ishakuwa kubwa, timu ishakuwa mwenye wachezaji ambao walikizi kiwango cha TBS. Sawa, ichezeshe kwenye uhalali ambao uhalisia upo. Usichezeshe timu ambapo wewe una force kwamba haipo kwenye kiwango kile.
Kwa namna moja ama nyingine, mchezo wa leo kwa upande wa mwamuzi akuchezesha haki.
Sio haki. Sababu wewe mwenyewe umeona, wewe mwenyewe umeangalia kwamba kuna goli kama moja tumekosa. Tumeshindwa kupewa uhalali wetu sisi. Kwa mimi nawaambia kwamba waamuzi wawe sahihi. Mwamuzi atakiwa wewe ndio mwamuzi wa mwisho. Wewe ndio kipenge cha mwisho. Kwamba ukisema sio goli, hakuna mtu atakayesema ili goli. Umeelewa? Kutoka na wewe usema sio goli. Hakuna mtu atakayesema sio goli. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini.
Baada ya mchezo huu wa kufanikiwa kuingia hatua robo finali, mchezo unaokuja ni wa Mtibwa Sugar. Mtani ametoka kupoteza kule na mpaka sasa hivi mna gepu la pointi 5 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine tathmini yako ikoje kuelekea mchezo huo ambapo Mtibwa wamesema kuwa lazima watachukua pointi 3 kama ilivyofanya kwa mtani?
Sio kwa Yanga hii. Hii Yanga ambayo imekizi, nakuuliza tena, nakwambia tena. Hii Yanga ambayo imekizi kiwango cha TBS. Hii Yanga ni kubwa. Hii Yanga sio unavyofikiria miaka nyuma. Hii Yanga iko vizuri. Kuna wachezaji ambao wamekizi kiwango. Kina Eli Kibangala, kina Fiston Mayele, kina Dickson Job. Wale wengine utataja mwenyewe kwa sababu siwezi kumaliza kutokana unaweza kuwataja watu hapo baadaye moyo yake tofauti. Kwa hiyo niwaambie kwamba Mtibwa lazima nimfunge katika uwanja wake. Umeelewa? Atake wapi? Nyumbani kwake Manungu nitafunga. Jamhuri nitafunga. Akitaka twende wapi? Mbinguni nitafunga.
Kitaka twende wapi? Kwenye reli inapopita treni nitafunga. Atake wapi? Kwenye bahari nitafunga, kutokana na uhaba ambao nilikuwa nayo mimi. Kikosi changu cha Yanga kiko safi vizuri. Kwa ndio maana nia naye, uwezo naye, sababu naye, kutokana na uhaba ambao nilikuwa naye kikosi wako mimi.
Neno lako la mwisho kwa mtani ambaye anakunyemelea pale katika msimamo wa ligi.
Mtani ndo nani?
Simba Sport Club ni nafasi ya pili.
Nani? Nani?
Simba.
Nani?
Mnyama Simba
Ndio timu gani?
inashiriki ligi kuu.
Ligi ya wapi?
Ligi kuu Tanzania bara, nyinyi mnashika nafasi ya kwanza, Simba yuko nafasi ya pili.
Nani?
Wanawabeza kwa wanakaribia katika mchezo huu.
Sema Makolo, sema Simba. Yaani ukisema Simba unaipa brand, sema Makolo.
Yule mnyama mkubwa yule. Block yule.
Unaelewa?
Mafua yule.
Yaani aseme kwamba unacheza na Makolo, sema kwamba unacheza anacheza na timu ambayo inaitwa Simba. Hiyo sio Simba, ni Makolo. Umeelewa? Ndio maana nikasema nia tunaenda sababu tunaye kutokana na uhaba ambao kwa kikosi kipana tulichokuwa nacho sisi. Kwamba niwaambie wana wa Simba kwamba wao wanasema kwamba Yanga ametangulia baskeli ya nini? Anasema ya miti, si ndio? Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Simba yeye ashinde mechi zake na mimi nashinda za kwangu. Alafu mimi na yeye tukutane, mimi na yeye, yeye kanifunga mimi. Bingwa nani?
Mwenye pointi nyingi hapo.
Usiogope. Simba yeye sawa ashinde zake na mimi nashinda za kwangu. Alafu tunakutana mwisho wa kuhesabu faida. Simba kashanifunga tayari, bingwa nani?
Mwenye pointi nyingi.
Taja. Bingwa nani?
Nimesema bingwa mwenye pointi nyingi.
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaicheza Simba, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Bingwa nani?
Bwana, shukrani sana.
Nenda huko.